Kwa hiyo kama una picha labda ya rafiki yako, ya ndugu yako, mzazi, naweza nikachora na ukampa kama zawadi au ukajichora wewe binafsi. Lakini pia kwa Arusha kuna soko pia la uchoraji wa picha za wanyama. Kama huyu hapa tembo, hao wote ni michoro. Japo wengine wakifika hapa wanasema imeprintiwa, lakini ni picha ambayo imechorwa na huwa na posti progress zake. Lakini pia kuna hii hapa.
Ona moja ya kazi ambayo kijana Dennis amefanya, amechora picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama vile ambavyo tunaiona, na utatuambia mtazamaji unampa marks ngapi kwa hichi alichokifanya. Lakini mimi nimeona amefanya vizuri na ameichukua effectively kama ilivyo. Lakini hapa kwa upande mwingine tuna picha ya mbunge wa sasa wa jimbo la Arusha mjini. Tuko na Makonda hapa, lakini yeye ni waziri kwa sasa. Tafadhali Mheshimiwa Waziri, popote ulipo, waziri wa habari, sanaa na utamaduni. Kwa hiyo sanaa imetumika hapa katika hii picha yako. Popote ulipo tafadhali tunaomba uje uchukue hii picha yako huku ilipo na umsapoti kijana Dennis kwa hichi ambacho amekifanya hapa. Nimeshika picha ya waziri wa vijana Joel Nanauka. Picha yako iko hapa na uitazame the way imechorwa vizuri. Popote ulipo Mheshimiwa Nanauka, uje umsapoti huyu kijana Dennis huku alipo. Yuko Arusha A Mall. Instagram yake hapo tutamtagi, lakini bila kusahau namba za simu pia.
Nakumbuka kuna siku moja kwenye mtandao wa kijamii kuna comment moja, nafikiri yule alikuwa ni binti wa umri wa katikati aliwahi kucomment akasema, kwani huyu wazazi wake wako wapi? Mtu mwingine akaja akamjibu, sikuwa mimi, akamjibu akamwambia kuna wakati, kuna umri ukishafikia inabidi uondoke nyumbani, utawacha wazazi wako, wewe ukajipambanie mwenyewe. Alinisaidia kujibu na hilo jibu lilikuwa very straight. So kuna wakati itafika, ndio tulikuwa tukiwategemea wazazi, ukiamini kwamba mzazi atakusaidia, lakini kuna hatua tu ikifika, hata kama mzazi atakwambia aendelee kukusaidia, lakini ndio ushakuwa mtu mkubwa, ushakuwa mtu mzima, inabidi utoke nyumbani ukapambane kwa ajili ya maisha yako. Nachoshukuru kwanza, wazazi wangu ni watu wanaoniamini sana, kuanzia mama yangu, baba yangu, ndugu zangu wananiamini, yani wanaona anaweza. So mimi ile inanipa pia nguvu katika vitu ninavyokuwa navifanya, na nielewa. Kwa hiyo iliponipasa kuondoka nyumbani, niliwaaga wazazi nikamwambia wazee, mimi naenda kupambana kufanya shughuli zangu hizi na hizi na hizi ambazo ndio hizi za uchoraji na vitu vya sanaa. Walikubali, japo haikuwa rahisi pia kwa ndugu zangu kwamba kuelewa. Walikuwa wanaamini kwamba aendelee tu asiende kuteseka, lakini sio kwamba nilikuwa naenda kuteseka, ndio sababu pia niko hapa. Nilikuwa nikienda kujipa experience mpya. Yaani sipendi kutia huruma, kutia unyonge, hapana. Napenda kupata experience mpya. So kwa umeniuliza napikaje na fuaje, nafanya vyote kuonyesha zipo kwenye social media za mitandao yangu ya kijamii zote nimeposti namna ninavyopika, ninavyofua, ninavyofanya shughuli zangu zote. Kwa hiyo mimi kwangu sio changamoto, na namshukuru Mungu everything navifanya vizuri sana na maisha yangu yanaendelea, nafanya kazi zangu za uchoraji, kazi zangu hizi za sanaa. Nimeanzisha biashara yangu ya frame nikiwa na jitegemea katika kazi zangu hizo zote ulizoniuliza.
Tunataka tujue sasa kwenye swala la elimu, wakati kipaji cha uchoraji umejifunza au ni kipaji chako ambacho uko nacho?
Kwanza nafikiri talent ni kitu mtu unachozaliwa nacho. Kipaji ni kitu from natural tu unamuona mtoto anacho. Mfano labda unaweza kumuona mtoto anapenda kuimba imba, tayari sio kwamba kajifunza mahali ila anapenda kuimba. Kile ni mtu anazaliwa nacho. So naweza nikasema mimi kipaji changu nimezaliwa nacho, Mungu kanipatia, lakini kwenye kujifunza nilijiendeleza kidogo. Sikujiendeleza shuleni, lakini exposure. Exposure kwa kukutana na artist tofauti tofauti, lakini pia ni mtu ambaye mimi napenda kujifunza. Yaani kwenye issue ya kujifunza ni eneo langu. Yaani mimi nikitaka kitu nikifahamu, nitatumia mbinu yote nijifunze. Na uzuri sasa hivi tumerahisishiwa, tuna social media, umenielewa? Kwa hiyo nilitumia sana social media, nilitumia YouTube kuangalia video tutorials, nikapata exposure kwa artist wengine ambao ninaenda namuangalia anachora vifaa vile, namuona vifaa hivi ananielekeza bana vinapatikana eneo fulani. Kwa hiyo mimi ndo nilijifunza hivyo hivyo kimtaani mtaani, lakini kwenda shuleni kama shuleni kujifunza hapana. Na ndo mpaka sasa hivi niko hapa. Kufika hapa A-Mall, mimi nimetoka tu fresh, ni fresh graduate.
Nimetoka nimeingia mtaani, nilisomea afya. Ehe, ni fresh graduate, nimeingia mtaani nika ona mbona mtaa hueleweki. Ajira hazionekani. Ehe, umeona. Na nilishawahi kupata nafasi za ajira, lakini kwangu zilikuwa pia ni changamoto. Lakini nikaona acha nijiajiri kwa sababu uchoraji mimi nimeanza tangu nikiwa chuoni. Chuoni imenitengenezea kipato. Almost hata nakumbuka kuna mwaka wa chuo ambao nilitumia uchoraji kupata ada. Kwa hiyo uchoraji mimi nimeanza tangu chuoni na umeniingizia kipato. So nilipoingia mtaani ni eneo ambalo nikakumbuka, kwa nini nikae mtaani bure wakati kuna kipaji ambacho nilikuwa nikikifanya chuoni na kilikuwa kikiniingizia kipato. Lakini ilibidi nitoke comfort zone nyumbani ambapo ndo Kilimanjaro, nikaangalia mkoa ambao naweza nikaja nikatua nikaweza nikajiwekeza, ndo nikaja Arusha na ndo hapa nilipoanzia A Mall. Hapa ndo nafanya kazi zangu za sanaa. As muda unavyoenda ndo uliniuliza swali la One Hand Photo Frames imeanzia wapi? Demands, yani mahitaji ya wateja. Kuna mimi nachora, mimi nahitaji frame mimi kama mimi. Nahitaji sasa nipate hiyo huduma.
Unaweza kunichora mimi nilivyo.
Unachorwa ndio.
Okay.
Yeah, ndio kazi yangu hiyo imenifanya niko hapa. Na hata hivyo ndo nafikiri ndio imenifanya umenijua. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa na uhitaji wa frames. Zile frames sasa wakati nazitaka, natafuta maduka ili nipate frames ambazo nazitaka mimi na quality nayoitaka, sikupata. Nimezunguka sana. Almost nilikuja kukutana na maduka kadhaa, lakini nakutana na frame ambazo sio kile ninachokihitaji mimi. Umeelewa? Kwa hiyo ilinibidi sasa yani nikaona kama hiyo ni changamoto. Je, kama mimi napata hiyo changamoto, maartist wenzangu au watu ambao wanataka frames wanazipataje? Kwa mimi ile uhitaji wa watu na uhitaji wangu wa kutaka frame ndio ulinifanya nikapata idea ya One Hand Photo Frames. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa nikihitaji kupata frame, nimpigie fundi anitengenezee. Akawa kuna fundi kweli nilimpata akawa ananitengenezea. Lakini wakati mwingine sasa kwa mara ya kwanza alikuwa hafikii quality nayoitaka mimi. Unaelewa? Tulivyokuwa tukiendelea kufanya kazi akawa at least anaendelea akiimprove. Akawa anatengeneza frame nzuri. Lakini problem ilipokuja, yule fundi akawa na mambo mengi pia. So mimi wakati nahitaji frame, yeye amesafiri au yeye ana mambo yake mengine. So ile mimi ikanifanya kwamba kuona sasa wakati nahitaji hizo frame, wakati nahitaji hizo frame yeye hayupo. Ehe. Kwa hiyo ikabidi mimi nione mbona hii naweza nikafanya mimi hii huduma mwenyewe. Nikajihudumia mimi binafsi, lakini pia nikahudumia wengine ambao wana changamoto ya kutaka frame kama mimi. Ehe. Kwa hiyo ilibidi nianzishe biashara ya utengenezaji wa frames, na mimi natengeneza frame za mbao kwa kutumia mbao ya mninga, kitu ambacho kwa hakipatikani. Yaani unaweza ukazunguka usipate. Kwa sababu gani? Watu wengi tunategemea imported frames. Frame au kama sio frame iletwe kutokea nje, basi tunaletewa zile stick ambazo sisi Tanzania tunakuja tunazikatakata, tunaziunga. Kitu ambacho zile frame yenyewe tunazoletewa sio imara. Ingawa sisi Tanzania tumebarikiwa mbao nzuri, mbao ngumu na miti za kutosha ambao tunaweza kutengeneza vitu quality na hapa hapa Tanzania. So ile mimi ikanipa hamasa kuona kwa nini nisilete hii idea mimi nikaanza kutengeneza hizo frame mimi. Changamoto ilikuja kwenye vifaa. Kutengeneza frame unaweza ukaiona tu kawaida, lakini kuna vitu vinavyohitajika hapo ambavyo kuvipata pia ni challenge. Ilikuwa ni changamoto, lakini yeah, ni frame kama hiyo au kama ile ya Mama Samia pale. Ehe. Zote ni za mbao na nimetengeneza kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo maana yake hivyo vifaa vilikuwa ni changamoto kwa mwanzo, lakini as time goes nilibidi kuongeza effort kuvipata, vingine nilibidi nisafirishe, niagize online nikavipata, ndio nikaanza biashara yangu rasmi. Ehe, kwa hiyo natoa huduma ya kutengeneza frame, lakini pia nachora picha ambazo mimi pia nitakuwa na uhitaji wa hizo frame. Kwa hiyo najiuzia frame, lakini pia nawasaidia watu wengine kupata hizo frames.